Wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani, huko Ulaya raia wanaandamana kila kona kutokana na maslahi kuwa madogo, lakini pia hali ya uchumi wa mataifa hayo kuyumba kwa kiasi kikubwa. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana. Mei Mosi imeadhimishwa mnamo tarehe 1 ya mwezi wa Mei, siku moja iliyopita. Lakini maeneo mengi ya ulimwengu sikukuu hii imeadhimishwa kwa ajili ya lengo la kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi yanapatikana. Lakini imekuwa tofauti huko Ujerumani na Ufaransa. Wakati wengine wakitafuta haki kwa amani, huko Ujerumani na Ufaransa raia wanaandamana na wameandamana kwa ajili ya kutaka haki zao. Ulimwengu umeadhimisha siku hiyo ambapo mkuu wa miungano ya wafanyakazi huko Ujerumani Jörg Hoffmann ametetea vikali haki za wafanyakazi kugoma. Akizungumza mjini Berlin wakati wa maandamano ya siku ya wafanyakazi, Hoffmann amesema kwamba kama muungano hawatokubali hatua ya wafanyakazi kuzuiwa kugoma, akisema jukumu la kugoma ni kuleta shinikizo la kiuchumi na kisiasa kwa watu. Wajerumani mwaka huu wameshuhudia migomo katika sekta mbalimbali za umma ikiwemo sekta ya usafiri, wafanyakazi wakilalamika nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kufanyia kazi. Huko nchini Ufaransa nako makumi ya watu na maelfu wameandamana. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza kupinga sheria ya Rais Emmanuel Macron iliyopitishwa hivi majuzi ya kuongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 64. Mamlaka nchini Ufaransa zinategemea maandamano ya kati ya watu 500,000 na 600,000 kote nchini humo. Bado maandamano yanaendelea katika mataifa hayo na kikubwa ni kudai maslahi ya wafanyakazi. Hii kwa baadhi ya wachumi wanasema kwamba ni kutokana na nchi hizo kutotathmini kwa kina juu ya matumizi ya fedha za serikali. Fedha nyingi zimetumika kuwafadhili vita Ukraine, lakini pia wanajeshi pamoja na baadhi ya silaha zimepelekwa huko, jambo ambalo limesababisha nchi hizo kujiingiza katika migomo hasa kwa wananchi. Kadhalika, kitendo cha Umoja wa Ulaya kusitisha kutumia mafuta pamoja na gesi ya Urusi ambayo ilikuwa ikipatikana kwa urahisi zaidi kutoka katika Ulaya Mashariki, sasa imesababisha maeneo mengi hasa kwa wafanyakazi maisha yao kupanda kwa kiasi kikubwa. Watu wengi wamejitokeza katika maadhimisho mwaka huu kuliko ilivyokuwa katika miaka iliyopita kutokana na kulegezwa au kuondolewa kabisa vizuizi vya kukabiliana na janga la Uviko 19, huku upinzani ukiangazia jinsi mipango ya kiuchumi ya serikali itaweza kuathiri vipi wafanyakazi. Kule nchini Ufaransa, vyama vya wafanyakazi vinapanga kufanya maandamano makubwa kupinga hatua za rais huyo wa nchi hiyo. Lakini pia huko Korea Kusini, maelfu ya watu wamehudhuria matukio mbalimbali ikiwa ni mikusanyiko yake mikubwa kabisa ya Mei Mosi tangu kuzuka kwa janga la virusi vya corona mwanzoni mwa mwaka 2020. Kwa mujibu wa waandaaji, mikutano miwili mikubwa katika mji mkuu Seoul, watu takribani 30,000 walikuwepo na walijitokeza katika kila mkutano. Huko Tokyo, Japan, maelfu ya wanachama wa wafanyakazi, wabunge wa upinzani na wasomi walikusanyika katika uwanja wa Yoyogi wakidai nyongeza za mishahara na kukabiliana na gharama zinazoongezeka, kwani maisha yao bado hayajakaa sawa kutokana na athari za Uviko 19. Kadhalika, huko Indonesia, waandamanaji wanaitaka serikali kuibatilisha sheria ya uundaji wa ajira ambayo wamesema itawanufaisha wafanyakazi na wafanyabiashara na kutozingatia haki na mazingira bora ya wafanyakazi wa serikalini. Matukio ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi nchini Ujerumani yalianza kwa maandamano yaliyopewa jina la Take Back the Night yaliyoandaliwa na watetezi wa haki za wanawake na makundi ya utambulisho wa kijinsia katika mkesha wa Mei Mosi kupinga ghasia na unyanyasaji unaoelekezwa kwa wanawake na watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Maelfu ya watu walishiriki katika maandamano hayo ambayo yalikuwa ya amani licha ya kuwepo makabiliano kati ya washirika na polisi. Maandamano mengine kadhaa yaliyoandaliwa na vyama vya wafanyakazi na makundi ya itikadi za mrengo wa kushoto yalipangwa kufanyika siku ya leo huko Ujerumani. Hata hivyo, katika maeneo mengi ya Ulaya hali imekuwa tofauti Na siku zote wengi walikuwa wakitarajia pengine wafanyakazi watakuwa wakifanya kama ilivyokuwa siku za kawaida, lakini wakati huu imekuwa tofauti, kwani wafanyakazi wengi wamekuwa wakiandamana kuhitaji maslahi yao kuongezwa katika kazi zao wanazofanya kila kukicha. Na wengi hasa wanauchumi wanaamini kama serikali zao zisingeingilia kati mizozo isiyowahusu, basi hata hali ya kiuchumi wa mataifa hayo isingebadilika. Lakini kutokana na kile walichoamini kwamba ni kuungana na washirika wao hasa Marekani, kumesababisha ongezeko kubwa la kushuka ama kuyumba kwa uchumi, hasa baada ya kuweka vikwazo vingi kwa nchi ya Urusi inayoendesha operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Wajerumani wengi akiwemo kansela wa zamani wa nchi hiyo Bi Angela Merkel alisema yeye binafsi alikuwa akipambana mno kuhakikisha nchi yake inaachana na vita huko nchini Ukraine, lakini kutokana na mashinikizo kutoka kwa mataifa makubwa hasa Marekani ndiko kulikosababisha Ujerumani kujiingiza katika mzozo huo, na sasa ni wazi mzozo wa Urusi na Ukraine umesababisha athari kubwa kwa mataifa ya Ulaya. Lakini wengi wanasema kwamba mzozo huu umesababisha hasara kubwa kwa mataifa hayo baada ya mataifa hayo kujiingiza moja kwa moja, jambo ambalo lau wangeamua kuachana na huo mzozo pengine yasingeweza kuathiriwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kutokana na kile walichoamini kwamba kuendelea kununua mafuta ya Urusi pamoja na gesi yake ni kuisababisha nchi hiyo ya Urusi kupata fedha kuendeleza mauaji huko nchini Ukraine, jambo ambalo wengi wameona hakuna njia nyingine isipokuwa tu kuungana kwa pamoja kama nchi za Ulaya kupinga kile kilichokuwa kinaendelea huko nchini Ukraine. Lakini baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba watu wa Ulaya lau kama wangeungana kwa ajili tu ya kutatua mzozo huu kwa njia ya amani, hata masuala ya kiuchumi yasingewagusa kabisa, hasa kuyumba kwa uchumi wa mataifa yao. Lakini kutokana na kile walichoona kwamba wanapaswa kuingilia kati kwa kuunga upande mmoja mkono, ndiko kulikosababisha kuharibika kwa hali ya kiuchumi katika mataifa hayo, na hii imechochewa zaidi na washirika wao hasa wale wa NATO ambao wakubwa wao ni Marekani. Lakini kwa upande wa Umoja wa Ulaya, Ujerumani, moja kati ya taifa kubwa linaloongoza Umoja wa Ulaya na moja kati ya taifa lenye uchumi mkubwa, lenyewe wataalamu wa mambo wanasema kwamba limejichimbia kaburi lenyewe, kwani Urusi ilikuwa ikipeleka mafuta kupitia Ujerumani na kutoka Ujerumani kupelekwa katika mataifa mengine. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo wakati huu. Baadhi ya mataifa sasa yameanza kurudi kwa Urusi ili tu kutatua hali ya uchumi ya mataifa yao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel hii uendelee kupata taarifa hizi kwa mapana. Lakini kubwa ni wakati wa Mei Mosi huko Ulaya, raia wanaandamana kutokana na hali mbaya ya uchumi wa mataifa hayo ya Ulaya. Chanzo kikubwa kinatajwa vita ya Urusi na Ukraine, ingawa pia janga la Uviko 19 halikusahauliwa.